May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
Yeah.
GABU, familia familia hivi.
Yes. Yes.
Una mshikaji, uko peke yako, watu wanataka kujua. Mimi nataka kujua.
Niko na of course niko na mshikaji. Kama venye umesema hapa, umekuja kulainisha mtu hapa, si ndio?
Yes.
Niko na mtu wa kunilainisha pia mimi. Kabisa.
Ndoa lini kirasmi ama tutu chini ya maji?
Tumekuwa pamoja for 7 years.
Wow.
Yeah, but mambo yangu ya family naikaga very private.
Hivyo hatutawahi ona picha hata mtandaoni, hata siku moja.
Hapa mnaona tu lakini hamjui. Si lazima kutangaza.
Kwa hivyo mmoja wapo zile picha ambazo unaposti pale, unaona mmoja ndio mwenyewe.
Si lazima kutangaza kwa sababu ukianza kutangaza alafu siku moja kwa bahati mbaya hivi mnakosana, yani ulimwengu mzima inajua. Yani watu wanatakaga tu umbea, yani wakosane tusikie vikutendaje.
Kwa hivyo officially GABU, you actually married.
Yes.
Okay. Tuva.
Kama ulikuwa hujui at least.
My hopes and dreams are gone.
Ulikuwa umemotea.
Uongo.
Hebu tuambie.
You know my type.
What's your type? Eh?
Usijali.
Ah, jamani.
Aki GABU ajisikie sana hapa eti niseme type yangu alafu sijui oh.
What's your type?
What's your type?
Yeah.
Hebu tuanze na wewe kwanza.
Yeah.
Pia wewe nakuhoji leo.
Acha tumuulize pia wewe.
Seli kuja hapa.
Moja tumuulize. Uko swali, kuja nikuulize swali.
Hebu kaa. Seli, serious kaa hapa.
Basi muulize.
Umeniuliza, wacha nikuulize. Mimi niko na ruhusa ya kuuliza juu umeniuliza. Uko na boyfriend?
Akisholi. Niko na boyfriend.
Wangapi?
Mmoja tu.
Uko sure?
Sina by the way boyfriend, natafuta.
Si umesema uko naye?
Hapana, natafuta.
Haya basi.
Nasaka.
Mmesikia wasikilizaji wamesikia.
Wasikilizaji wamesikia.
Haya, masimu zitakuja sasa.
Ah, jamani, amesema anatafuta.
Anatafuta ama anatafutwa? Unafaa kuwa unatafutwa, siku wewe unatafuta.
Hey.
Natafuta by the way.
Eh?
Wapo wengi. Mstari mrefu.
Eh. Jamani. Anyway, tusogee mbele. Kuna kitu umetaja hapo ambayo imenigusa kidogo, GABU. Umesema kuhusiana na maisha yako kwa private, especially ya mpenzi wako.
Yeah. Yeah.
So you don't think kwamba ni vizuri watu waweze kutambua mpenzi wako?
Ni poa lakini si lazima. Yeah.
Baadhi ya hasara umesema moja ni kwamba ukija ku break up ama kuja kutokea nini wanamfuata.
Si wanakupa pressure kama venye ulimuona unaweza kuwa na Otile na Vera. I think your relationship ilikuwa na pressure kwa sababu kila mtu alikuwa anataka either wakosane ama kitu ifanyike. So unaamka kila siku lazima uweke kitu kwa mtandao ndo yani una feed umbea kwa mafans. Unajua, lakini ukikuwa tu una focus na mambo yako, family ni private. Acha ikae hivyo.
Okay, mimi naja hapo hapo.
Yeah.
So in your opinion you feel like wasanii hawafai kujiexpose mambo yao private? Kwa mtazamo.
I think wasanii wako different, so hiyo ni yangu mimi. Yeah, so wako free kufanya kenye wanataka.
Okay.
Yeah.
Apart from mambo ya sanaa, what's your other talent ambao uko nayo?
Talent yangu mimi niko kwa mziki kabisa. Lakini niko na company inaitwa Good Holdings. Tunafanya mambo ya branding, creation of logos and websites. So hiyo ndo kazi yangu ingine.
Alright, ushai kuwa na ndoto ya kuja kuwa mwanasiasa siku moja?
Ijakuwa ndoto lakini imekuwa kulazimishwa na ile situation tuko nayo sasa hivi. Sikupenda mimi kuwa politician kabisa, lakini venye kunaenda, venye hawa wazee wanashinda wakitunyanyasa na wanakula mali yetu, lazima vijana wajitokeze sasa.
But unaingia. So does this mean that unaingia kwenye siasa?
Sijasema hivyo na sijakataa.
Kwa hivyo kuna interest.
Sijasema hivyo na sijakataa.
Ngoja bana, twende pole pole. Ukipewa nafasi sasa hivi ya kucontest, utaanzia wapi? Utagombea kama MCA ama utagombea kama mbunge, senator ama governor?
Sijajipanga hivyo, sijajua. Mimi pale tu iko kutetea mayouth ndio nitaingia.
Is it likely that 2022 utakuwa kwenye debe?
Jali pale, jali pale niteko. Sijakataa na sijasema ndio.
No, is it likely? Unajua swali linakuelekeza. Is it likely? Kuna uwezekano kwamba 2022 GABU akawa kwenye debe?
Mungu akitujalia.
Utakuwepo.
Yeah.
Alright, juzi kati ulikuwa kwenye ofisi ya ulionekana kwenye picha ulipost na ukafuta ukiwa na Deputy President William Ruto.
Yes. Yeah.
Kwanza ule mkutano ulikuwa umechochewa na nani?
Yeah.
Yeye ndo alikuita ama wewe ulimtafuta?
Niliweza kupelekwa na mbunge Mheshimiwa Jaguar. Namfuata, napenda sana kazi yake yenye anafanya kutetea unajua kutetea wananchi.
Amefanya kazi mzuri sana Starehe. So tukiweza kupata wengi kama Jaguar, tutaendelea mbali. So aliweza kuitwa kwenda kumuona DP. Na akaniambia Gabu twende. Tukaenda tu tukameet, kufurahi kupatana tu yani. Hakuwa na mambo.
Okay, wakati ulipopatana na Deputy President, mliongea nini?
Yeah. Tuliongea tu muziki na tukaongea siasa Kenya anafanya tu. Yeah.
Kwa muziki ulizungumza nini?
Nilimwambia mimi ni nani na nimekuwa kwa industry for how long, na nikamwambia kuna shida kadhaa zinasumbua wasanii wanateta sana huku nje. Yeah, akasema akanisikiza. Na najua ametia maanani hayo. Na kwa politics nikamwambia vijana wanataka uweze kuwasaidia, wamekasirika sana, wanakupatia lawama kwa hapa na pale, itabidi wewe utoke nje ujiprove. Yeah.
Lawama gani ambayo ulimwambia kwamba watu wanamlaumu nayo?
I mean, zimekuwa nyingi, watu wakisema amekuwa kwa scandal nyingi hapa na pale. So nilimwambia vijana wanataka kujua ukweli na ndio watakusupport.
Alisema nini?
Alisikiza, najua ametia maanani.
Ulipotoka hapo, neno la mwisho ambalo alikupatia ni neno gani? Alikwambia nini? Ama ahadi gani alikupatia?
Nilimwambia tutaonana tena. Yeah.
Na kakitu?
Alafu unasema nini?
Alitoa kakitu? Kwa mkweli.
Yeah?
Deputy President alitoa kakitu kamfuko. Akasema nendeni mkanywe chai.
Deputy sio kuhongwa ama nini? So
Yani yeye alitoa akakwambia sasa vijana asanteni kwa kuja kunitembelea, chukueni.
wacha niache hiyo hapo hivyo.
Ngoja bana.
Wacha niachie hapo.
Alitoa ama hakutoa?
Wacha niachie hapo tu va. Wacha kuinsist na hiyo bwana.
Unajua hapana.
KRA itanifuata bwana.
Oh, kwa hivyo alitoa lakini
Sijasema alitoa ama kutoa.
Alright, mtu wangu. Huyo hapo ni Gabu anazungumza kuhusiana na kitu ambacho kilifanyika. Na kitu kimoja ambacho kilikuwa noticeable ni kwamba ulipost picha ukiwa na yeye alafu ukaifuta.
Yeah.
Sababu ambazo zilipelekea wewe ukafuta ile picha ilikuwa ni nini?
I mean, IG ni yangu, so niko na right ya kufuta yoyote na kuweka yoyote.
Mbona hujafuta zingine, mbona ulifuta hiyo yako wewe na DP? Ama watu kulikuwa na backlash? Watu walikukemea labda?
Kuna watu walikemea, kuna watu walifurahia.
Waliokukemea walisema nini?
Walisema nimwambie wako na hasira.
Umwambie DP kwamba mko na hasira, watu wako na hasira. Hasira ya nini? Kashfa.
Kashfa tu.
Kwa hivyo pressure ya watu ilikufanya ukafuta picha.
Sijasema hivyo na sijakataa.
Mtu wangu, unajua ukisema sijasema na sijakataa kuna jibu ni moja hapo. Na ni hilo la kwanza. Kwamba watu ni sawa nikisema kwamba watu walikupa pressure pale ikabidi ufute.
Wewe ndio umesema hivyo.
Ni sawa mimi nikisema hivyo?
Sema tu hivyo ni sawa.
Nataka wewe iwe kauli yako kwa sababu swali linakuhusu.
Tuende next. Umeniweka kwa box leo.